Akumbuke hiyo part. Utakataa ama utakubali?
Nitakataa.
Mbona?
Juu inaweza leta noma.
Mzee yako hayuko, aliendanga majuu.
Ay, lazima tajua.
Ai.
Anajua aje?
Juu huyo si ni kazini yake.
Anajua eh?
Saa zingine wapige story.
Eh, hata ka
Aanze kusema sijui
Ah, wavulana huwa wajui.
bro, bwana.
By the way, unajua
Unajua kuna kitu hiyo part au mademu wajuangi.
kama mimi najua wewe ni demu ya huyu jamaa lakini nimekumark.
Mhm. Mm.
Trust me, hata nikikatia huyu jamaa siwezi mwambia.
Mm.
Siwezi.
Unajua mademu wajuangi hiyo part.
Siwezi mwambia. Hata nitajifanya nikasikujui.
Awajuangi hiyo part. Acha hata hivyo. Mimi hata unaona wewe ni demu yangu. Alafu kuna beshte yako. Najua unakataa hiyo part lakini shikilia tu. Wewe ni demu yangu, ni kwa story tu. Wewe ni demu yangu. Alafu kuna beshte yako. Unajua mimi naweza katia beshte yako na nyinyi sijui sasa nyinyi mademu kama huyo beshte yako atakwambia. But for sisi kwa maboys, for example beshte yangu yako akinikatia mimi, ndamkula tu chini ya maji.
Sasa
Sasa in short nikuulize Fei, wewe ukijua kama tuseme for example unajua manzi yangu, si ndio? Nikikuomba utanipea? Swali tu.
So,
Utanipea, mbona utaninyima?
ukijiangalia unaweza
Ilikuwa niseme hivyo lakini
hata ingekuwa wewe unaweza jipea.
Hey, Big Baba. Hey, Big Baba. Hey, hey, hey.
Sasa
Oh.
nile aspect ya sasa mimi nishaikuwa kwa situation kaa hiyo.
Mhm. Mhm.
Nile nasema siwezi muita ex.
Mhm.
Tuliwahi kuwa
umekulana unaitafutia jina mzuri.
kumbagia buddies.
Mhm.
Wa kumkumba.
Mhm. Mhm.
Sasa mori wangu sasa ilikuwa hiyo, ilikuwa past, ilikuwa tu vitu ya kusaidiana hapo nyuma, baridi ikiwa mingi.
Yeah.
Alafu wewe ukakuja ukakatia, for example, ni example ni wewe.
Yeah.
Ni example lakini ni wewe.
Tumie example ya jina tu.
Ah, wacha siwezi tumia example ya jina.
Mhm.
Umekaa umepata msupa.
Aha.
Sasa lazima utakaa mtuonyeshe sasa maboys.
Aha.
Umekaa, nianza majamaa.
Mhm.
Mama, hao ni mabesti wangu hivi na hivi na hivi. Majamaa. Huu ndio mama. Sasa nilikuwa kwa situation kama hiyo.
Aha.
Ikabidi tu nijifanye ni kama sikujua msichana.
Umjui. The same way pia mi same same.
Completely. Lakini pia dem akacheza na script.
Ndio hiyo.
Pia akasalimia ni kama mtu anijui.
Same thing pia mimi shine happen here. So like I was hitting on this girl. So boys wangu pia alikuwa anataka huyo dem.
Hitting ndio kukula mtu ndio unaita hitting on this girl.
Not hitting, like I was chasing her.
Hitting ni kukatia.
Yani all boys hata elewi. So huyo dem amekuja like huyo dem ilikuwa so huyo boy amekuja na huyo dem kwangu.
Kizungu.
So venye boy amekuja na dem kwangu.
Kwa hiyo amekuja na dem kwa.
Amekuja na huyo dem kwangu. Sasa amekuja na huyo dem kwangu. So like tukabidi tu tufanye the script iflow like tuna act ni kama ajui. Najua dem amekuja naye ashaikuja kwangu bro.
Ai.
Sasa anakuja naye najua ashakuja kwangu. So ikabidi tu pia dem anajua kucheza kie. Kaenda tu na flow. Hivyo hivyo hivyo.
Umewahi omba manzi mori wako keja.
Aha.
Alafu ukakuja na dem, kumbe huyo dem ashaikuwa kwa hiyo keja.
Hiyo sasa same hiyo kitu kama hiyo sasa.
Bana nileta ule dem bwana.
Mimi mwakishe tu nisijue.
After shughuli tunataka kutoka tu hivi bana, nafanya niambia na ule boys mwenye alikuwa anakaa pale nanga.
Naweza choka tu bro.
Ama assume ile
Ah, unatoka nini na ushachukua kitu ulikuwa unataka.
Oh.
ama assume ile design like unataka kuomba Morio, mimi ni Morio wako, si ndio? Mmoja umeniambia wewe nipatie keja, niko na form hivi na fulani. Sasa mimi ndio huyo nakuja na kubishia mlango hivi. So vile nabisha hivi mlango nataka kufungua hivi, dem mwenye unakuja mimi sikuwa najua ni dem gani unakuja. Sasa mimi venye natoka hivi, ni dem mwenye pia mimi nilikuwa nimesema huyu nataka nipite naye. Pita naye utafeel aje?
Sasa makosa ndio hiyo. Ukiomba morio keja unaomba in advance. Haifai ni kuombe keja alafu nikuje nikupate kwa hiyo keja ndani.
Sinafaa inakuanga hivyo. Kwani nafaa mimi nikuje kwanza mapema?
Haifai sikuja nikupa, inafaa nikuja nisafishe safishe.
Nafaa nisafishe rada nijue.
Ni confirm kama ulidemi yako aliachako bra na tungodha ngodha nisifiche fiche.
Nijue penye nini vikombe unaweka. Sikuje niulize vikombe ya.
As in haifai manzi yangu, manzi nakuja na yeye ajue nimeomba keja.
Lakini pia hii issue ya kuomba keja naye ni mbaya pia.
But hii kitu
Ah, iko tu fit.
Wacha nikwambie, unapata most of the people wana pretend.
iko tu fiti.
Unaweza kuja mtu anakwambia hapa ni kwangu nini na nini nini.
As in si pretend.
Kumbe si kwake.
Ona, fake till you make it bro.
Si pretend.
Like bro, utafake it na ukose ku make it.
Hakuna.
Sisikie, si pretend kwa ile aspect ya nimepeleka dem kwa normal house. As in maybe huko kwangu kuna ama huko kwangu labda niko na, unajua kuna kwa na tu vampire.
Kuna watu wanajua bibi.
Niliwahi plot fulani huko chini chini. Iko na tu vampire kwa kitanda, unaweza peleka mama
Ashtuke shtuke tu usiku unashindwa huyu ameshikwa na kifafa.
Unaweza peleka light skin ametoka kwa nyumba amekuwa red.
Unafikiria amepewa hiki kila mahali.
Kumbe ni tu vampire vampire tunamnyonya nyonya. Sasa unaona hiyo aspect. Sasa inabidi tu nimeenda nasikia.
Mhm.
Ndio tu kitu.
Mhm.
Sasa nileta hapa kwa wako ndio uko na picha picha zako. Unajua tu.
But mimi na feel boy, hii kitu nafaa isaidie maboy.
Mhm. Mhm.
Ukiomba keja, make sure ni keja pia unaijua. Ni penye unakaanga, usikuje uniombe keja na
Yeah.
Azin tena azin manzi anakwambia nichote maji ya kunywa.
hujai kuja kwangu.
Unaanza kushangaa maji ya kunywa ndio gani?
Ujui ya kunywa ndo gani? Hey, kuja place unajuanga kwa morio wako.
Wewe unaomba muri wako uombe tu jamaa yote.
Si ati unakuja kwa best ya morio wako. Bwana, huku ushaenda tu mara moja juu morio wako alikupeleka. Sasa unaenda huko unaomba keja. Boy anakupatia keja. Time ya kutoka unaanza kuhangaika kutafuta kifuli na kifungu.
Mhm.
Itakusaidia tembea tembea. Ukiomba keja, kuja kwa mtu unajua. Ndo ukitoka hata akikuuliza kitu yoyote, unamwambia, "Ai, inakuanga na mayai.
Mhm.
Inakuanga huku chini, acha ni confirm kama ilibaki." Unaona?
Mhm.
Hadi anaona ah, mzee hapa ni kwake. Unaona?
Oh, unaomba keja unakuja kupika mayai.
Nalipa.
So we kwa hii maisha like ni kitu gani hauwezi sahau kwa hii maisha?
I mean mimi I need to forget everything and I need to remember everything.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kuna tu vitu aspect tudogo tudogo zenye sifai kusahau, lakini penye nimetoka ndio sifai kusahau.
Mhm.
Mimi nasema tu hivi.
Aha.
Life nime hardship nime go through.
Mhm.
Ni tusema as in zile matime moja moja zenye nimekuja nikalala njaa.
Mhm.
But hufai uambie msee. Hizo ni vitu zinafaa zikuwe tu kwa akili yako, hufai usahau.
Mhm.
Ukiona unaanza kufumble mahali, ufai ukumbuke, manze. Ai, ndarudi ile life. Azi.
Mhm.
So unaona hiyo stuff ya hiyo vitu zenye hardships umego, vitu heartbreak umekuja.
Mhm. Mhm. Aha.
Zinakusaidia as a man most as a man.
Kubro, yeah.
But mi kama hiyo heartbreak imenisaidia deadly.
Ndio hiyo sasa.
Ni like deadly niko zile za huwezi nidanganya saizi kwa relationship. Hata ukuje unipee asali unilambishenge na makucha. Trust me, najua, I know girls. Then
Kwani is she your first love?
hospital si fast but nilidedi tu.
Limdedi.
Huyu ni bad. Kwani
But
But sasa wanasemanga ukiingia kwa relationship
huwezi jua, unaona kuna form
wakwanga mjinga.
usiingie na rope ya like sai kwa advance next relationship unaingia ingia tu hapo na akili kiasi.
Bro, ujai kuwa Sasa ndio
Au wengine akili pia unaingia tu na mwili bana. So unataka ngono.
but
Wewe una date juu ya
lakini sio ndo main thing. Kwani tuna date fine, una date juu ya nini?
Wewe sasa una date juu ya nini?
mapenzi kila kitu.
Mapenzi mama yangu atanipea bwana.
So unasema
Mama yangu ananipenda.
I've got friends.
I've got friends.
tu akupea kisima ya maji.
Niko na marafiki kama akina Fei wenye wamesema waweze nipea mzigo, watanipea urafiki.
Mecho atanipea urafiki.
So upendo iko tu sawa.
Huyu ako special, huyu ako special juu atani usiku nikitaka siombi.
Mhm.
Napendusha tu kani.
But unajua hakuna dem mchoyo. Ni ile tu si maybe wewe si type yake.
So unamaanisha wewe anamaanisha nini mimi kwa Fei?
Lakini kuna mademu. Azi, unajua
Sky poa lakini.
si hivyo like, si hivyo like ni ile though kuna wasichana tu na wapendi ngono.
Si hivyo kuna
Hiyo ni main.
wasichana wapendi ngono.
Iko.
Bro, acha nikuchekesha. Hakuna. Ona, kuna sikia kwa plot yangu simekuwa juzi.
Wallahi sikudanganyi iko.
Sikia, nimetoka juzi, nilikuwa natoka kwa plot yangu, si ndio?
Yeah, there's some girls wenye wapendi. Mhm.
Natoka hivi, nilikuwa napita nikienda nje.
Mhm.
Sikia dem fulani anasema ati unajua mimi tangu nikuwe lesbian na kuanga, alafu nasikia story huyo mtoto odem ako na mtoto. Ona wewe ni lele na uko na mtoto.
Surely, hiyo ilikuwa pia pressure.
Hata pia wale wa malele si wanakulananga lakini
Uta hawezi pata ball, uko na mtoto.
Lele hawezi pata ball.
Ona wewe ulishakulana, acha kujifanya lele. Kama ona mimi na feeling lele ni wewe zaliwa tu. Kwa hiyo wase wenye wako hivyo, si ndio?
Wewe ujipate tu ni lesbian. Yeah.
hakuna kitu ina exist kama lesbian.
Haikuangi hivyo.
Mhm, hebu tuambie.
Inakwanga
Inakuanga nini pia pressure.
Si peer pressure.
Mhm.
unashikwanga tu na msichana damu inachange.
Hapana, unaweza kuwa lele na uko na mtoto. Saa zingine mwenye alikupea ball yule mwenye akuruki akuonyeshe sijui dust.
Mhm. Mhm.
So unaamua kuwa lele.
Si unaamua kuwa lele.
But mimi najua kama ulizaliwa tu kama unapenda miti, kama yani ushaikulwa.
Bwana.
Lele, unaona? Wacha nikwambie, dem ndio kuelele inamaanisha ifai diki kuingia.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Hiyo ni kitu najua.
Hapana.
Hiyo ifai.
Hapana.
Si ni hivyo?
Hapana.
Hapana.
Haifai.
Hapana.
Eh.
Hapana.
Kwani ulele ni nini?
Lele
Lele ni nini?
Wewe ni dem,
alikulwa, sema
Wewe ni dem.
tulia, wewe ni dem.
Wewe ni dem.
tulia na tuambie show.
Tulia, jamaa explain. Unaona wewe una mkango una mbao, acha huyu atu explain.
Nimewahi date Lele, tuliwahi kulana Lele, alikuwa ananipigia story.
Una mkanga kama umembao bwana. Hebu niambie.
Ati
Mhm.
Niambie lele.
hakuna kitu kaa hiyo.
Unasema huna kitu kama hiyo.
Umesema lele ati anaweza,
Si lazima tukue tu into girls.
so unaweza unaonja wanaume pia ukionja wanawake.
Si kuna wengine
Kwani are you bi?
bisexual. Unaweza
Tunaongelea mtu mwenye ni pure lele.
Hakuna hata bisexual, ona kama unakula wote wewe ni ule tu normal.
huwa lele kama
Huku kwa wasichana natafuta tu pleasure, lakini sasa
Okay, mimi na feel okay, Big Baba.
mi kwanza mi wacha niseme ya campus, lesbianism ya campus ni njaa.
Ni peer pressure hata.
Hawezi niambia umetoka kwenyu huko hivyo Shamakhokho
Ati juu
Busia, Busia.
masijui wapi Busia. Umekuja.
Bungoma umebuya huko mashamba huko, msichana
Shamba umekuja.
Bana ona.
anakuja Kakamega anaanza kusema ni lesbian.
Lesbian.
Huko tuko na majamaa wa nduthi wanaingiza wasichana kwa mio ume huku ulele unatoa wapi?
Ndio hiyo. Lakini pia unaanza aje kukualelea ama kwa siku.
Ona Big Baba, lakini tukue tu realistic. Ona, okay, dem wewe na dem uko kwa bed, unaenjoy nini?
kitu.
Kitu gani? Gani?
Aujui?
Nini? Vitu zote ziko hivyo, ona. Vitu zote ziko hivyo, una feel nini hapa?
Jamani.
Vitu ziko tu hivi zote hivi. Nini? Ama ni explain.
Mimi sijui tusikie kweli.
Mbona umesema unaenjoy kitu?
Si nimesema tu wanaenjoy vile nyinyi mnaenjoy.
Ai. Zi hisi hadi unajua,
Haiwezi fanana wewe.
Hata kama hazifanani but mtu
ona, acha kujifanya, acha kujifanya. Hata unajua mtu mimi na wewe pole.
Na ameikataa.
Naikataa hadi na moyo. But boy na dem ni different, like inafika tu una feel something. Sasa dem na dem una feel nini?
una feel kama una feelings yako.
Kwani ulikatwa clit?
Ona like we imagine dem na dem, ona dem na dem kukisiana. So imagine wewe venye unaniona hivi uone Caspian na Big Baba wanakisiana.
Wewe.
Wewe toka.
Fanyaje? Nimekuja ukae sasa.
We imagine tu.
Kuja ukae sasa.
Imagine hiyo scenario. Unaona inakaa awkward.
Hey. Ai.
Unaona inakaa awkward.
Azimia hadi na feeling hata kama kuna mori wangu amewahi fikiria tu kuwa gay, azina kuwa gay na huko asikuja.
Mbali kabisa. Sasa mimi hadi boys wangu anasema bana yo nadai kuja kwako maybe sina keja ama nini. Akikuja unaona nini? Heri nimtandikie kitu chini lakini sisi na mwanaume kwa.
Mimi naweza lala. Mimi like okay, kulala si big deal, but sasa we ndugu yako huwezi lala naye.
Na mwanaume kwa kitanda unalala aje? Ndugu najua.
Unalala kwa kitanda na mwanaume.
Ai.
Mshanga.
Ina depend. Unajua sasa ushaeka mentality ya kila kitu unataka kudinya. Sasa ukiona boy utadinyana tu mtambao tu.
Azin mimi usiku naota wewe. Manzi usikie. Manzi yangu ako we imagine mnaamka tu asubuhi hapo saa 10 bana nyi wote.
Umepitiza mguu juu ya mwingine.
Nyi tena hiyo kupisha miguu. Nyi wote tu mmembao tu. Hiyo ni nature.
Ai, si ni form mnabishana nani imeinuka juu sana kwa
Si, hiyo ni nature. Actually hiyo ni nature, wanaume tu lazima tubao asubuhi. Anyway, imagine umeamka asubuhi umembao tu, Caspian amembao tu. Sasa
mnazichezea chezea tu hivi. Inakaa form lakini mnaiona kama game.
Huyu jamaa mimi namshuku hadi. Huyu jamaa namshuku hadi eh?
Lile unaona bila feeling kuna part nyingine sisi si maboy tunajifanyanga tuko serious sana. Kuna zile michezo tukitry inaweza tufurahisha. Wewe imagine umeamka.
unataka kutry. Leo jamaa tukupeka Kenyan Prince.
Imagine tu uamke asubuhi huyu amembaa huku alafu mmelala hivi alafu unaipiga kule.
Yaani niko strong.
Inakaa tu vibe. Ya nani inagonga ikiamka? Nikaa tu vibe.
Huyu jamaa ni kama amejaribu kuwa gay.
Lakini kama mambo ilikataa.
Ai, lakini hapana, nili nita
So tuseme by any chance kesho uamke na upate wewe ni demu. Nini unaweza taka kufanya?
mimi dem.
Kitu ya kwanza utafanya ama nini unaweza taka kufanya?
Eh.
Kitu ya kwanza yenye nitafanya, ai lazima ndajishika kwa jeki bwana.
Na nini unataka? Usikie venye unasikia.
Kujishika na hizi kujipiga piga hivi. Hivi. Siwezi vaa.
Nione nijaribu nione kama nikinyonya mimi mwenyewe nasikia.
Hey.
Kwani unaweza nyonya jeki?
Ai. Alafu kuna hii stingo ya mademu.
Wewe usinyonya jeki.
Yako kama ni yako unaweza nyonya like hawezi hata mdomo haiwezi fika huko.
Si ndio nasema nikipata dem.
Ya mademu si ni mrefu, tunaongelea mademu.
Ya dem si naongelea ukiamka asubuhi unapata ni dem.
Jamaa kwanza anafikiria nini?
Si ukifanya hivi inafika.
Kwani kuna mademu mwenye jeki zake zinafika kwa mdomo?
Ai, unataka fair try.
Kuna mwingine anaweza ongana mgongo.
Mimi siko.
But mimi kitu naweza tamani ni ile tu niamke tu, kuna mademu wangu wanatwa, ako tuna tako ndogo hivi. But anatwa, unaweza amua tu kwa kioo tu niweke tu simu kando hivi. Nipigishe tu matako tu pa pa pa. Nione tu vidare, yani
Na wewe ukiamka kesho, mo by any chance uamke alafu upate wewe ni boy. Nini unaweza taka kufanya?
Actually explanation yake niko na idea, wacha aiseme. Hebu iseme.
Sikia wewe tulia. Wewe ukiamka kesho upate wewe ni boy. Nini unaweza fanya?
Mimi sinaweza experience vile.
Nilijua. Sema iseme tu, kuna watu nataka tu iseme.
iseme tu.
So vile mna experience. So mnajua.
Aje. Aje.
Si mnajua.
Iseme tu.
Au injo.
Sema tu hiyo point. Aje.
Sema tu unataka ukule mademu si.
Eh, kitu kaa hiyo.
Atadinya best yake.
Siwezi dinya beshte yangu.
But unaweza tamani kudinya tu mademu wengi, si ndio?
Nampenda. Napenda beshte yangu.
But unaweza tamani kudinya, ngoja king, ngoja tu kuna partner.
Kwani ukipenda mtu si inafaa umpende tena?
Siwezi mkula, mbona nimkule?
Kuna point naenda. But lakini ukiamka ukuwe boy,
Imagine sasa wewe ni boy, si ati wewe ni dem.
Hata kama mimi ni boy siwezi kula beshte yangu, nampenda.
si unaweza ona, sikia.
Siwezi kulana.
Sasa si ndio si tunapendana.
Hakuna kupendana mabeshte.
Ona Big Baba. Ona ukiamka wewe ni boy, si unaweza tamani tu kula kula mademu hivi, si ndio?
Eh, eh.
Sasa mbona sisi tukikulana mnazua? Sisi ni maboy, mkubali tukukule huko, acha tukule kule.
Mm.
Wewe si tu ungekuwa kwa position ungefanya hivyo.
Eh, na wewe Big Baba.
Usha admit.
Mm.
Mwacha tukulane bwana.
Na wewe Big Baba ukiamka kesho, alafu upate wewe ni demu.
Anaweza jipiga mafinga kadhaa.
Hapa curious, naweza tamani kusikia mdema kinyonga anasikia ngaje.
Mm.
Ninyonge tu nisikie vizuri tu.
Mhm.
Azini inanikalianga fun.
Na kwani mademu wananyonga aje?
Acha Big Baba kwambie.
Chiki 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 chiki.
Lakini ona kuna mimi nakuwa tuna swali moja inanisumbuanga.
Nasikia unaita ku DJ. Hiyo.
Nauliza mademu wengi but wanajifanyanga wakora.
Mhm.
Kuwa tu lenient. Boy, mimi nikitamani, okay, nikiwa na feelings na mbao.
Mhm.
Si ndio?
Mhm.
Ukiwa na feelings nini ina change kwa body yako?
Hebu tujibu hiyo swali, juu ndio demu hapa peke yake. Kama Big Baba pia ni demu. Juu unaweza kuwa na zote.
Eh?
Mhm. Nini ina change?
Si mnajua.
Sijui, ndo maana nauliza.
Nataka uiseme.
Unajua boy akimbao, hata Babukidi akimbao hapo sasa unajua boy naye anataka.
For real, mimi sijui. Eh, huyu anataka.
Mm.
Mi as a porn star, niko na jibu nataka.
But sasa wewe nini body gani na body?
Tulia, tulia eh.
Hapo msijui.
Hapo hujui.
Hiyo ndo shida yenu.
Wewe ukitaka basi nini ina change?
Mimi kama porn star.
Kwa mwili yako labda kuna body part ina change ama matiti tu inafura tu.
Hakuna.
Ai, jamani.
Nauliza tu, siwezi jua.
Hakuna kitu kaa hiyo.
Big Baba, hebu tuambie.
Hebu sema demu wako.
Eh, demu wako akitaka unajua aje?
Tena buba anajishikashika na
Kuna body part inaanza kufanya fanya hivi. Hadi anakwambia tu. Bana, kuna fanya fanya tu hivi.
kwani bata ndani ya maji.
Anajua tunaongelea.
Kwani
Ona nini?
Anajua tunaongelea.
ushaiangalia?
Nini?
Achana na huyo.
Ushaiangalia?
Inafanya fanya hivi.
Ushaiangalia ikifanya hivyo?
I experience.
Big Baba anakaa tu mtu mwenye ameshaipiga BJ moja strong.
I swear. Boys wangu alihara. Vitu za wazungu achia wazungu, hao ni wasichana wazungu huko hivyo. Ah. Wepukulu huko chini Bungoma alikula na liaka.
Hey.
Hata kula tena.
But mimi na feeling kuna vitu zingine usitry.
Aha.
Okay, usija kama ni kitu hujai jaribu pia pressure isikufanye ufanye.
Eh, ni kama tu umeona sijui kwa movie watu wanakulania kwa bafu, utaanguka hapo utavumia mgongo.
Tena sitakupasua.
Kuna vitu zingine una stamina ule jamaa.
Haujai jaribu kulala kwa bafu.
Eh.
Lakini ina slap buda.
Ina slap kwanza shower tu.
Ikimwagika hivyo.
Unasikia tu.
Na kwa swimming pool
Sasa mimi shida yangu mimi nakuwa na phobia ya maji mingi.
Si maji mingi, unaogopa tu kuoga, unajua kisex.
Hapana,
una swim tu.
niko na phobia ya swimming pool. Acha niende direct.
Na tukiangalia hivi maji una feel kizunguzungu.
Unaona nikiwa mtoi, usikie.
Ama unaongea tatu tatu.
Mtoi, nikiwa mtoi, msee tulikuwa tumeenda ile tu tuko area tumeenda kufunzwa kuswim.
Mhm. Mhm.
Sasa sema wewe ndio mbigi, wewe ndio unatupeleka, wewe ndio unajua kuswim kwa si wote.
Mhm.
Alafu wewe umetupeleka hiyo day, unagenya hiyo day ndani ya hiyo maji.
Yeah.
Mpaka leo.
Wewe outgrow, enda tu ogelea acha.
Hakuna naweza grow out break hiyo siwezi.
Outgrow. Wewe enda tu ogelea. Ni
Siwezi.
But kama kitu hutaki usifanye.
Eh.
kama tu mtu
Unless niende nikae nisimame hapo shalo nisimame simame tu.
ati nikiingia kwa gari na feel kutapika. Ona ndugu yangu, shida yako nini? Ujui kwa gari. Kwa shida yako nini kwa gari? Ati na feel kutapika, ati acha nikae karibu na dirisha.
Nimekula smoky.
Kasi naogopa kaa kwa gari.
Amizi mimi naye napenda, I love exploring, so msema ku travel.
Hiyo shit inakuanga nini ati na feel kutapika?
Unaelewa?
Inakuanga ukweli.
Nausea. Ni ukweli.
Ah, ona wewe panda panda tu kwa gari mingi hiyo kitu itaisha.
Haitaisha.
Eh, utazoea.
Manya mokoro wangu alikuwa ananiambia usiangalie dirisha.
So there's something I saw today, like nilikuwa naenda tu pale mneti nikaona. So huyu boy alikuwa amepanga surprise, like he was planning to propose to this certain girl. So ilikuwa in something like kama meeting, so the girl was talking. So venye huyo dem alikuwa anaongea, like si ameface the other side, then boy akakuja na ring. So venye dem amemaliza, dem anashangaa na play ngoma ya Ed Sheeran, unaona hiyo perfect hiyo. So dem venye wanachukua mic kutoka kwa dem, dem venye ana turn anapata boy ameshika ring hivi anataka kupropose. Unajua dem alifanya nini? Alipiga huyo boy kofi. Hey bro, na imagine crowd ya wasee iko hapo hivyo. So unajua what the boys wa huyo boy walifanya nini? Walikuja na do, wakaanza ku Kuwekea kumwagia huyo boys hivi do. Wewe dem akikufanyia kitu kama hiyo, wewe utafanya nini? Like
Na mbona unaenda kupropose hivyo? Mimi ndakaa tu na dem. Feini aje, tumekuwa tuna date and it's been a while and si tunaweza take this to another step. Huko nje, as in hiyo tunaongelea ndani ya nyumba after ngono.
At first point, At first
Usikie? Una prepare msichana kwanza mentally. Una prepare usikie response yake. Ndio alafu nakuproposia kwanza kwa nyumba tuna confirm.
Before ya-
Ndio nikijaribu hiyo ingine ni ya PR ya kubamba watu kwa barabara. Pia wewe una act tu na
At first point, mbona una propose? Ishi na mtu, mkifika mahali ya kuishi pamoja muendelee.
Alafu speaking of that, nimeona Kenyan Prince amerudiana na ule manzi yake.
Mbona propose? Shida ya kibosi mimi mtoe.
Amerudiana na manzi yake.
Mimi sidhani kama walikuwa wameachana.
Ilikuwa tu clout chasing, si ndio? Alafu huyu jamaa mwenye anajiita Vululu, papa nani? Unajua Vululu, Papa Roach.
Ona, huyu boy anakuwa msanii ama mimi sasa nimemuona tu kwa TikTok ameanza kuongea anakaa kama nini Papa TV. Yeye anaongea tu kama ma nini ma TikToker, mimi sijui.
Papa TV.